Wakati hali ikiendelea kuwa tete katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Marekani imelitolea wito Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua za kusitisha mashambulizi ya wanajeshi wa Rwanda na waasi wa M23 katika eneo hilo. Zaidi na katika taarifa hii ya Bakari Ubena.
Milio kadhaa ya risasi imeendelea kusikika katika mji wa Goma ambapo jeshi la Kongo lilijaribu jana kuipunguza kasi ya waasi wa M23 wanaosema wameukamata mji mzima wa Goma baada ya kuchukua udhibiti wa uwanja wa ndege. Taarifa zinaeleza kuwa idadi kubwa ya wanajeshi wa Kongo wamejisalimisha kwa waasi wa M23 na wengine kwa vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yametahadharisha pia kuhusu hali mbaya ya kibinadamu kutokana na uhaba mkubwa wa chakula, maji na vifaa vya matibabu. Jana Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilikutana kuujadili mzozo huu wa Kongo, ambapo kaimu balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Dorothy Shea ametoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano huko Goma na kuitaka Rwanda kuondoa wanajeshi wake nchini Kongo na kurejea mara moja kwenye meza ya mazungumzo ili kufikia suluhu endelevu la amani. Shea amelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lenye wajumbe 15 kuchukua hatua za kukomesha mashambulizi ya wanajeshi wa Rwanda na waasi wa M23, lakini hakueleza hata hivyo ni hatua gani zinazoweza kuchukuliwa. Akihudhuria pia mkutano wa baraza hilo la usalama mjini New York, Marekani, waziri wa mambo ya nje wa Kongo Therese Kayikwamba Wagner ameielezea hali ya mashariki mwa nchi yake.
Millions have been displaced, thousands are trapped in the city of Goma with restricted access to food, water, electricity, security.
Mamilioni ya watu wameyakimbia makazi yao, maelfu wamenasa katika mji uliozingirwa wa Goma, huku kukiwa na vikwazo vya upatikanaji wa chakula, maji, umeme na usalama.
Countless lives have been lost. Enough is enough. Rwanda cannot be allowed to continue to act with impunity, and I therefore call on the Council to act in defense.
Maisha ya wengi yamepotea. Inatosha. Rwanda haiwezi kuruhusiwa kuendelea na vitendo hivi bila kuadhibiwa.
Rwanda cannot be allowed to continue to act with impunity, and I therefore call on the Council to act in defense of the principles of multilateralism and international law.
Natoa wito kwa baraza hili kuchukua hatua ili kutetea kanuni na sheria za kimataifa.
Bi Kayikwamba amelitaka pia baraza hilo kuwawekea vikwazo viongozi wa kisiasa na kijeshi wa Rwanda, kuwepo vikwazo vya silaha na kupiga marufuku ununuzi wa maliasili za Rwanda na kuwazuia wanajeshi wa nchi hiyo kujiunga kwenye misheni za kulinda amani za Umoja wa Mataifa. Mbali na mkutano huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na rais wa Rwanda Paul Kagame na kuendeleza shinikizo kwa serikali ya mjini Kigali na kusisitiza kwamba Washington imesikitishwa mno na kuongezeka kwa mzozo unaoendelea mashariki mwa Kongo, hasa kutekwa kwa mji wa Goma na kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda. Baadaye Kagame amesema kuwa ameafikiana na serikali ya Marekani juu ya haja ya kusitisha mapigano mashariki mwa Kongo, lakini hakukuwa na dalili zozote kuwa atatii miito inayomtaka kuwaondoa wanajeshi wa Rwanda na waasi anaowaunga mkono wa M23 katika mji wanaoudhibiti wa Goma. Jana kiongozi wa muungano wa waasi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaofahamika kama Congo River Alliance AFC, ambao unalijumuisha pia kundi la M23, Corneille Nangaa alisema wanapanga kusimamia utawala wa mji wa Goma.
Msikilizaji, upo usemi usemao vita havina macho, inajumuisha waliokuwamo na wasiokuwamo. Nimeweza kumfikia kwa njia ya simu dereva wa lori Mtanzania Steven Mohamed Saleh akiwa kajihifadhi mahala fulani mjini Goma. Pale alipowasili tu akitokea Dar es Salaam siku chache zilizopita, ndipo mambo yakaanza kuharibika na kumfanya akwame hadi sasa. Huyu ni miongoni mwa wengine kadha ambao inaelezwa wamefanikiwa kuokolewa kutoka katika eneo hilo. Tumsikilize.
Nilipoleta mzigo hapa Goma, nimesubiri documentation kwa ajili ya kushusha. Siku natolewa katika depo ya serikali ili niende nikashushe mzigo, nikaingia sehemu ya kushushia, ndipo vita ikanikutia hapo, ndipo nikashindwa hata kutoka, mpaka leo sijashusha mzigo.
Una siku ya ngapi hapo mahala ambapo umepata hifadhi?
Niliingia siku ya tarehe 26, 27 vita vikaanza usiku. Tuseme vita vilianza kuchachamaa tarehe 26 saa 4 usiku ya Kongo, vilikesha. Tarehe 27 vilikuwa vita viliunguruma kweli kweli, sio kidogo. Kwa hiyo mpaka leo tarehe 29 nipo hapa.
Unawasiliana na wenzako? Wapo wengine ambao tunaelezwa wametoka, wamewezaje wao kutoka na wewe ukashindwa kuwa katika sehemu ya wale walioondoka Goma?
Hapa nilipo kidogo niko sehemu tofauti na wenzangu, Wale ndio maana walifanikiwa kutoka. Na hizi habari za kuomba msaada, mimi ndio wa kwanza kutoa katika magrupu yetu ya kijamii. Kwa hiyo waliposikia ndipo wakaanza program za kuanza kufuatilia. Wenzangu wale walikuwepo kwenye maentrepo wanaita kwa Kikongo, ambayo maentrepo hayo yalikuwa karibu kidogo na boda ya Rwanda, ila mimi nipo mbali kidogo. Kuna sehemu wanaita Timka, kwa Kiswahili ni TMK, ndani ya yadi ya WFP.
Hali ilivyo nje, unavyosikia, kuna taarifa zozote ya yale yanayoendelea kama unayafahamu?
Mimi kwa kweli nipo tu ndani ya gari, ila jana walikuja wakavamia, wakachukua vya kuchukua hawa wananchi, maana wana njaa, wakaja wakavamia wakachukua chukua vitu mpaka kwenye gari yangu wakachukua chukua vitu, ila huko nje risasi zinalia. Leo kidogo kumeamka, sio kubaya sana, risasi hazijalia sana, ila hawa wanajeshi wametanda kila sehemu.
Kuna madereva wengine ambao bado wako katika eneo la Goma, unawasiliana nao kwa wakati huu?
Wapo wawili ambao nilikuwa nawasiliana nao, ila muda mchache kama lisali moja limepita, nimewasiliana nao, wameshapata msaada wa kutoka. Hivi ninavyoongea na wewe wako upande wa Rwanda.
Kinachokufanya wewe ushindwe kuondoka katika eneo hilo kwenda eneo ambalo pengine unaweza ukapata msaada ni kipi?
Niliongea nao wakaniambia kwamba wanafanya jiografia ya kuja kunifikia, kwa sababu mimi kidogo niko mbali kama kilomita kama 7 hivi karibu na redio ya taifa ya DRC Goma.
Ni dereva wa lori huyu Mtanzania Steven Mohamed Saleh ambaye amekwama Goma kwa wakati huu. Pengine kuna jitihada zinafanyika kuweza kumnusuru kuondoka katika eneo hilo kama ilivyo kwa wengine kadha wa kadha ambao wanaripotiwa kuondoka katika eneo hilo.